There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
We, mtoto wa nyoka afundishwi kuuma. Mtoto wa nyoka afundishwi kuuma. Gaidi ni gaidi, hata akiwa ni nani, gaidi ni gaidi. Mimi mbona huyu bibi ya OCS simuoni vizuri, simuoni vizuri. Kama mtoto wa nyoka ni nyoka, na hivyo hivyo mtoto wa nyoka hafundishwangi kuuma. Hawakukosea Waswahili waliposema hivyo. Senior Dave, you must be very keen na ile kitu yenye unafanya saa hii, manake hao maadui walikuwa wamesha declare they are not going to rest, they are not going, hawatakupatia room ya kupumua. That is how they said. So mimi ninapoona tena eti bibi ya OCS amekuja mikono juu, hey, be, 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 nisamee, nisamee, oh, be, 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 sijui nini nini. That's nonsense of the highest order. Na by the way, kuna uwezekano anaweza akatumwa, nyinyi mkidhani amekuja bebe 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 kuomba msamaha, kulia, kusema nini, anaweza akakuja, yani mpaka unamwangalia hivi unamuonea huruma. Oh, mara unajua, ukumbuke huyu bibi ya OCS yeye ndiye alipatikana na wanaume ngapi? Two gentlemen wanafungua yeye mapori sawa sawa on the act. Wewe nani akuona hiyo? On the act. Sasa nashangaa amekuja hapa tena kuinua mdomo bere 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 bere, mimi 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 mimi, for what? Anaongea nini? Unajua sometimes mimi kuna vitu zenye huwa ninaangalia hivi ninaona ah. But anyway, kama amekuja hawezi akafukuzwa, ni lazima asikilizwe, but make sure you be very careful. Manake anaweza akakuja hivi akiongea zake hiyo yote, akilamenti hizo zote, akifanyafanya mikono ainue juu, aitane Bwana Bwana, lakini baada ya hayo yote mpate bado OCS ndiye amemtuma. Manake hapa sasa we, by the way, hii mambo yote mahali imeenda mpaka imefika, mimi I will continue reminding Senior Dave of one thing. And by the way, hata kama Charles alikuwa aligeuka akawa gaidi, aligeuka akawa mbwa mwitu, mimi nasema there is something ambacho alituachia. He left something here ambacho unaweza ukakitumia kikakusaidia katika maisha. Senior Dave, don't trust anybody including your shadow. So usije ukaamini huyo mwanamke. Huyo mwanamke si wa kuaminika, sio wa kuaminika. Manake hata Waswahili wanasema kiazi kimoja kikisaa oza kwa gunia kinaharibu viazi zingine sote zote zinaharibika. Unaweza ukadhani kama OCS ndiye alikuwa ameharibika, ameoza, wewe ukasema ah, bibi yake huenda atakuwa sawa. Manake I know mtu anaweza kujielezea, oh, mimi nisamee, mlinipata nikifanya hiki na hiyo, mimi nilikuwa hivi, OCS pia anataka kuniua, anataka kunifanyia hivi na hivi. Hiyo inaweza ikawa iko. Manake OCS naye ni mnyama mwingine na amekuwa akitreat wanawake in a very bad way. Amekuwa akitreat wanawake in a way yenye huwezi amini ni nini anachokifanya. That is his trend. Hiyo tumezoea, we have been used to hayo mambo yote kwa OCS. Lakini unapoona bibi yake sasa amekuja, Mambo ni mawili tu. Mambo ni ngapi? Mambo ni mbili. It's either yeye ameogopea maisha yake, ameogopea vitisho za OCS, ameogopea OCS kujua kumbe bibi yake anatoka nje, tena si kutoka tu, anatoka na ndume ngapi? Mbili. Hey, no joke. No joke. No joke. Uende yeye ameogopea. Sasa anajaribu kukimbilia, oi, nani anaweza akanisaidia? Anajaribu kukimbia huko, anajaribu kwenda huko, anawaya waya sasa kama kibakuli cha unga. Akitafuta anaweza akajificha wapi? Maana anajua ile nyang'au ambayo wanaishi nayo imebaki tu kidogo hivi amng'oe kabisa. Aidha amkate aende kuuza kidney ama amuue, atupie umbwa mwitu. Manake yule mtu ni nyang'au, yule si mtu. Kama si hivyo, another option, it's either OCS ameangalia, amempima, ameona okay. Manake huwezi ukaniambia OCS huwa anaangalia Senior Dave, huwa anaangalia channel ya Senior Dave. Na kama hajaona ile video, maybe alipokuwa Lamu, labda shughuli hivi hivi, kung'ang'ana vile atamuweka Senior Dave ndani, na venye alikuwa anajua Senior Dave yuko ndani, ya ametulia tu. But huwezi ukaniambia ati OCS kufika saa hii hajajua bibi yake alipatikana na wanaume wawili in a room on the act. Huwezi kuniambia eti hajaona. Kama hajaona, amepewa umbea na hawa magaidi wengine, akina Bravo, akina Oti, nani, mmoja wa hawa watu wote atakuwa ameona hiyo video na amemfikishia umbea. Anaweza akatumia hiyo umbea ama hiyo act yenye mke wake alipatikana kama fimbo ya kumchapia huyu mke wake, na akamwambia kama unataka nikusamee tuendelee kuishi pamoja, nenda huko kwa Senior Dave kafanye 1 2 3 na dili iwe imeiva. Awe amekuja bibi yake sasa atakuja, anaweza akajinyenyekeza, anaweza akafanya fanya hivi, anaweza akalialia hapa, anaweza akasema nisamee, anaweza akafanya chochote kile. Manake pia these people know Senior Dave apendangi kuua. Despite OCS kuenda Lamu na kumwandikia makosa Senior Dave eti anaua, anafanya nini, but they know Senior Dave hapendi kuua. So watamwambia, oh, usiue bwana yangu, usifanye nini, usiniue, usinihukumu, usinifanyie hivi. Story mingi mingi za kupoteza watu muda na kumfanya Senior Dave asikie huruma. Akisha muonea huruma, hey, kumbe ndio wamepata nafasi. So Senior Dave, you need to be more careful on handling people like this. But anyway, above all things, mimi niliambia Senior Dave, don't ever close the studio. Saa hii be open na ufanye kazi zako. Manake the moment unafunga, eti sasa adui wamenisunguka, maadui wamekuwa wengi, wacha sasa nipumzike, niondoke hapa. Hey, they are somewhere smiling, wakicheka, wakiona hehe, haka tusakaweza, tusakasimamisha, eh? Tusasimamisha reggae. Hey, sasa hakuna ile nobody can stop reggae. Hey, nobody can stop reggae. Reggae imesimama. Hapo sasa watakuwa wanafurahia, wanasema hey, tumekapata. Lakini the moment wanakuona unaendelea, you are doing your own things, wenyewe wanaaibika na wanashindwa wataanzia wapi. Above all, Team Senior Dave, let's continue with the prayers because I believe maombi ndio yametuleta umbali huu. Maombi ndio yamefanya mambo yote yamefanyika, na tukiendelea with the prayers everything will be possible. Hata kile ambacho tunaona ni kigumu hakitawezekana, kitawezekana kwa jina la Yesu. My people, mbarikiwe, muwe na wakati mwema, and let's meet on the next video. I'm coming up with an update.